Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Leo nilikuwa nimewaita wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ninavyovisimamia, kwa maana nilikuwa nimemuita Inspekta Jenerali wa Polisi, nilikuwa nimemuita Kamishna Jenerali wa Magereza, nilikuwa nimemuita Kamishna Jenerali wa Zimamoto na Uokoaji, nilikuwa nimemuita Kamishna Jenerali wa Uhamiaji. Nilikuwa nimewaita chimbuko la kuwaita hao wote limetokana na ziara yangu wilaya ya Ruangwa. Nikiwa wilaya ya Ruangwa nikitembelea gereza la wilaya la Ruangwa, nilibaini kwamba ardhi ya jeshi la magereza ipatayo ekari 20 ilikuwa imevamiwa na kujengwa kiwanda cha kusindika mafuta ya alizeti na ufuta pamoja na korosho. Katika mazingira ya kawaida kwamba kiwanda mtu anavamia alafu kiwanda kinajengwa mpaka kinaisha kwenye ardhi ya chombo cha kijeshi. Niliona hii haiko sawa sawa. Kwa hiyo nikaona nichukue jukumu la kukutana na wakuu wa vyombo vyote. Tumezungumza nao kuhusiana na masuala ya ardhi. Na katika kuzungumza nao juu ya masuala ya ardhi na kujadiliana, ni kwamba ardhi ambayo inamilikiwa na vyombo hivi nilivyovitaja kwa muda mrefu, kuna baadhi ya wananchi ama makampuni ama mashirika wamekuwa wakivamia ardhi za majeshi haya kwa shughuli mbalimbali, makazi, kilimo, ufugaji na hivyo pia masuala ya viwanda kama nilivyosema. Sasa vyombo hivi ni vyombo muhimu sana, ni vyombo ambavyo kadri tunavyokwenda miaka ya mbele tunavyokwenda, bado vyombo hivi vinahitaji ardhi ya kutosha. Sasa ardhi ambayo kwa sasa vyombo hivi vinayo, alafu tunaacha baadhi ya Watanzania wenzetu wanavamia, wanapunguza ardhi ya vyombo hivi muhimu sana. Ifike pahala vyombo muhimu hivi vikose ardhi, itakuwa ni jambo ambalo sio sawa sawa. Kwa hiyo kutokana na changamoto hiyo, vyombo hivi nimevitaka vifanye mambo yafuatayo. Moja, wahakikishe kwamba ardhi yote walionayo, kila chombo wanaihakiki, waikague, waihakiki ili wajue wana ardhi kiasi gani. Lakini pili, migogoro yote walionayo ifanyiwe kazi na imalizike. Migogoro yote ya ardhi walionayo ifanyiwe kazi na ikamilike. Lakini tatu, pia wahakikishe maeneo yote ya vyombo hivyo yamepimwa, yapimwe na tuweze kuwa na hati miliki za ardhi ambayo ni ya vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba nimevitaka vyombo hivi viendelee kuwa imara na viendelee kulinda ardhi yao isiendelee kumegwa na mtu yeyote, isiendelee kuvamiwa na mtu yeyote. Lakini pia kwa Watanzania wenzangu, kuanzia sasa au kuanzia leo, Hakuna mwananchi ambaye anaruhusiwa kumega au kuvamia eneo lolote la chombo unachokisimamia cha ulinzi na usalama. Mwananchi yeyote kuanzia leo asitokee kufanya jaribio la kuingia ama kumega ama kuvamia eneo la vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Mwananchi huyo akionekana atakuwa katika matatizo, atakuwa katika misukosuko. Lakini pia kuanzia sasa wananchi ambao wanaona wana mgogoro wa ardhi na vyombo hivi ninavyovisimamia, nitaanza ziara mikoani hivi karibuni baada ya kikao cha bunge linaloanza Dodoma tarehe 4, na huko pia nitafanya mikutano ya hadhara kwenye makao makuu ya mikoa. Wawasilishe kwangu kama wana matatizo na ardhi inayomilikiwa na vyombo vya ulinzi na usalama ninavyovisimamia. Lakini pia wenye makampuni au mashirika ambao wana shida na ardhi, na nchi yetu ina ardhi ya kutosha, lakini wanaweza kutamani ardhi inayomilikiwa na vyombo ninavyovisimamia vya ulinzi na usalama, wanaitamani kwa pale ilipo, wanaona kwa shughuli yao wanayotaka kuifanya pangeweza kuwafaa, wasivamie ardhi hiyo, watuone wenye ardhi. Tuko tayari kuzungumza nao juu ya uwekezaji wao. Tunayo sisi maeneo ambayo yana madini, tunayo maeneo ambayo yanafaa kwa kilimo cha kisasa, tunayo maeneo yanafaa kwa ufugaji. Kwa hiyo wasivamie au wasione kuna tabu ya ardhi. Tuzungumze nao namna ambavyo sote tunaweza kunufaika juu ya ardhi hiyo pale tutakapoona inafaa. Na huko mbele tunakoenda, sababu nimewaelekeza hawa wakuu wa vyombo wafanye tathmini ya kuona pia ukubwa wa tatizo la mgogoro wa ardhi ya vyombo hivi vya ulinzi na usalama na wananchi, ukubwa wake ni kiasi gani, ili tuone namna ambavyo tutakwenda kulikamilisha jambo hilo baada ya kuona ukubwa wake wa wananchi wamevamia maeneo hayo, tatizo ni kubwa kiasi gani.